Hawa jamaa ambao kwamba wajifanya kwa watetea masahaba hawako serious, hawako serious. Hiki ni kitabu mbele yangu hapa, Minhaju Sunna, Sheikh Ibn Taymiyyah katika mujalladi wake wa 8. Sikia Ibn Taymiyyah anavyowatukana masahaba. Sikia Ibn Taymiyyah anavyowatukana masahaba wakubwa. Ibn Taymiyyah yasema, fakana islamu thalatha, ukawa Uislamu wa masahaba watatu, Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, mukhrijan lahum min alkufri biittifaqi almuslimin, uliwatoa katika ukafiri kwa ittifaqi wa Uislamu. Wa amma islamu Ali, ama Uislamu wa Ali, fahal yakunu mukhrijan lahu min alkufr, je, unakuwa unamtoa yeye katika ukafiri? Ala qaulaini mashhuraini, asema hii kuna kauli mbili mashuhuri. Wa madhhabu Shafi, yasema yeye kwa madhhabu ya Shafi, anna islamu sabi ghairu mukhrijin lahu min alkufr, Uislamu wa mtoto mdogo haumtoi katika ukafiri. A'udhu billah. Angalia huyu munafiki Ibn Taymiyyah, mnafiki huyu Ibn Taymiyyah anasema kwamba Uislamu wa Sayyidina Ali, kwanza ufahamu kwamba Sayyidina Ali ni tarbiyatu nabi, ni malezi ya Bwana Mtume Muhammad, na Bwana Mtume alikuwa ala millati Ibrahim, katika mila ya Sayyidina Ibrahim. Kwa hivyo usiseme kwamba Sayyidina Ali alisilimu mdogo, si Uislamu wake hausuhi. Angalia maneno ambayo kwamba taban hayana busara. Sayyidina Ali asilimu nini sasa? Yaani sasa kusema kwamba Mtume alisilimu, Mtume alikuwa ala millati Ibrahim, na Sayyidina Ali akilelewa na Mtume maana yake pia alikuwa katika nini? Katika millati Ibrahim. Tuko vizuri sana. Sasa kama kweli tuwatetea masahaba, kama kweli sisi tunawapenda masahaba, kwa nini haya tusiyaseme? Alafu mtu anakuja anachukua hadithi za kuundaunda, hadithi ambazo kwamba si sahihi. Angalia hawa wanaotukana masahaba, angalia maneno yaliyonyoka haya ambayo kwamba yanaotukana masahaba na wala hatusikii mtu kusema. Angalia ukurasa nambari 77 katika mujalladi huu wa 7 wa kitabu hiki Minhaju Sunna cha Ibn Taymiyyah. Sikia maneno maovu yanayotokana masahaba. Anna Allah arabi ya 4, Ibn Taymiyyah anasema huyu maneno yake haya ambayo kwamba atukana masahaba, anna Allah qad akhbara, hakika Mwenyezi Mungu ametoa habari, annahu sayajalu alladhina amanu wa amilu salihati wudda, kwamba atajalia mahaba kwa wale ambao kwamba wameamini na wakatenda matendo mema, yani watu wema watawapenda. Wa hadha wa'dun minhu sadiqun, na huu ni waadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu wa kweli. Wa maalumu, na yafahamika, anna Allah qad ja'ala lisahabati mawadda fi qalbi kulli muslim, hakika Mwenyezi Mungu amejalia mapenzi kwa kuwapenda masahaba katika moyo kila Muislamu, la siyama alkhulafa, hasa hasa masahaba wale makhalifa wale watatu anaokusudia, radhiallahu anhum, la siyama Abu Bakar wa Umar, hasa hasa Abubakar na Umar. Fa inna ammata sahaba, hakika masahaba wingi, watabiina na matabiina, kanu yawaddunahuma, walikuwa wakiwapenda, wakanu khaira alqurun, walikuwa ndo karne bora. Walam yakun kadhalika Ali, lakini Ali hakuwa hivyo. Angalia maneno ya unafiki, angalia maneno ya unafiki, angalia maneno haya hatari. Bwana Mtume anasema kumwambia Sayyidina Ali, la yuhibbuka illa mu'minun, hakupendi wewe isipokuwa mu'min, wala yubghidhuka illa munafiq, hakuchukii isipokuwa ni munafiq. Ibn Taymiyyah asema kwamba walam yakun kadhalika Ali, Ali alikuwa hapendwi, yani Mwenyezi Mungu hakuwa na mahaba na Sayyidina Ali. Sasa umejuaje wewe Ibn Taymiyyah kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa na masahaba, hakuwa na mapenzi na Sayyidina Ali? Yuasema huyu mnafiki Ibn Taymiyyah, fa inna kathira min as-sahaba, hakika masahaba wingi, watabiina na matabiina, kanu yubghiduna, walikuwa wakimchukia, wayasubuna, na wakimtukana, wayuqatiluna, wakimpiga vita. Kumbe ni kweli walioanzisha tabia ya kuwatukana masahaba ni masahaba hawa waovu na matabiina hawa waovu, wayuqatilunahu, na wakimpiga vita. Sasa angalia haya matusi, huku anashaka na Uislamu wa Sayyidina Ali, huku anasema kwamba Sayyidina Ali alikuwa hana mapenzi na Mwenyezi Mungu alikuwa hana mapenzi na Sayyidina Ali. Masahaba wengine walikuwa wakipendwa, lakini Ali hakuwa anapendwa. Sasa hivi kweli ikiwa nyinyi mwampenda Mtume kweli na masahaba zake, angalia alafu jamaa walivyokuwa janja janja nyingi. Mtu akitaja masahaba amtaja Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, anaishi hapo. Sayyidina Ali anamruka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wenyewe masalafi wanamtukana Sayyidina Ali kutoka katika vitabu vyao, na Ibn Taymiyyah huyu hapa anashuku Uislamu wa Sayyidina Ali. Tuko vizuri sana? Oh. Kwa hivyo huku kwingine anasema inna aliyan aslama qablahu lakini aliya kana saghira, hakika Ali alikuwa Nasi nyingine katika ukurasa wa 87, hakika Ali alikuwa ni mdogo, Waislamu sabii, na Uislamu wa mtoto mdogo. Fihi nizaa baina alulama, kuna mizozo baina ya ulama. A'udhu billah, baki ni unafiki wako nani Ibn Taymiyyah. Sasa ikiwa nyinyi kweli mwampenda Bwana Mtume na wapenda masahaba, kwa nini mwazungumze baadhi ya masahaba tu, baadhi ya masahaba mufanye nini, mwaruke? Huyu ni Ibn Taymiyyah katika jitabu lake hili Minhaju Sunna, ambao kwamba shekhe wetu Said Hassan bin Ali As-Saqqaf asema sawasawa ilibidi kiitwe Minhajul Bid'ah, sio Minhaju Sunna, kwa sababu hizi mbida. Anamtukana Saidina Ali, ndio manake baadhi ya ulamai wakasema ni mnafiki. Maana kuna baadhi ya watu hapa wataanza, wewe unasema Sheikhul Islami ni munafiq. Sheikhul Islami Bani Umayya labda, sio Islamu Bwana Mtume. Hakuna Sheikhul Islam. Kwanza sisi katika manhaji yetu hakuna mtu yote afaa kuitwa Sheikhul Islam. Sheikhul Islam leo ingefaa kuitwa ni Bwana Mtume, lakini wengine waliofaa wote wote ni wanafunzi wa Uislamu. Hakuna Sheikhul Islam. Ama kuwaita mubtadia kama Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam, hii ni haramu kabisa katika sheria. Sasa mimi sio kwamba ndio niloanza kumuita Ibn Taymiyyah ni mnafiki, hapana. Haya ni maimamu hapa na nukuu maneno katika hiki kitabu As-Salafiyatul Wahabiyya Afkaruha al-Asasiya Judhuruha at-Tarikhiyya cha Al-Allama Sayyid Hasan bin Ali As-Saggaf. Anasema hivi: Qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani sahib Fath al-Bari, mwenye Fath al-Bari, fi kitabi, katika kitabu chake Ad-Durar al-Kamina fi ayan al-mi'ati thamina fi tarjamati Ibn Taymiyyah, katika tarjama Ibn Taymiyyah. Wa minhum, na miongoni mwa ulama, man yansibuhu, wanaomnasibisha Ibn Taymiyyah ila nifaq, katika unafiki. Huu si maneno yangu, ni baadhi ya ulamai wakubwa wanasema Ibn Taymiyyah alikuwa ni munafiq. Liqaulihi fi Ali ma taqaddama, kwa kusema kwake katika kumtukana Sayyidina Ali aliyotangulia, kama haya tuliotaja hapa. Waliqaulihi, na kusema kwake, innahu kana makhdhulan haithu ma tawajjaha. Angalia maneno maovu ya huyu mjamaa Ibn Taymiyyah, anasema kwamba Sayyidina Ali alikuwa ni makhdhula, ametolewa katika nusra, alikuwa hakuna mtu wa kunusuru wala Mungu alikuwa hamnusuru kila anapoelekea. Wa innahu hawala alkhilafata miraran falam yanalha, alijaribu kutafuta ukhilafa, uongozi, mara nyingi hakuupata. Wa innama qatala liriyasa. Mnafiki huyu Ibn Taymiyyah anasema kwamba Sayyidina Ali alipigana kwa ajili ya uongozi tu, la lidiyana, si kwa ajili ya dini. Waliqaulihi, na kusema kwake Ibn Taymiyyah, innahu kana yuhibbu riyasa, Sayyidina Ali alikuwa akipenda uongozi mpaka aliposema hapa. Waliqaulihi Abu Bakar aslama shaykhan yadri ma yaqul, Abu Bakar alislimu aliyekuwa ni mtu mzima anajua anayosema. Wa Aliyun aslama sabiyan, na Ali alislimu aliyekuwa ni mtoto mdogo. Wasabiyu la yasihu islamuhu ala qaul, mtoto mdogo Uislamu wake hauswi. Yani mpaka sasa Ibn Taymiyyah hajui kwamba Sayyidina Ali kwamba ni Muislamu ama si Muislamu. Alafu mwasema kwamba nyinyi mwapenda masahaba, mwote masahaba. Tuanze na mauruthi yetu sisi ya Ahlu Sunnati wal Jamaa, tuanze hizi riwaya zinazotukana masahaba tuzieleze. Hivi sidhani kwamba kuna mtu kashaye kueleza hizi riwaya ambazo kama nimezieleza. Na wewe ndugu yangu mpenzi mtazamaji utakuwa ni shahidi katika uwanja wetu huu toka yaanze masahaba, masuala masahaba nini. Ushakusikia mtu anaeleza hizi riwaya? Mshakusikia kwamba Ibn Taymiyyah kumbe ndo katika watu waliokuwa wakipigia debe swala la kuwatukana masahaba mpaka baadhi ya ulama wakawa wanasema kwamba ni mnafiki? Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Minhaju Sunna anasema kwamba Sayyida Fatima, Sayyida Nisai Ahli al-Janna, Sayyida Fatima alayha salam, ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema yanamuudhi Fatima yananiudhi mimi, Fatima bad'atun minni. Anasema Ibn Taymiyyah katika kitabu chake hiki Minhaju Sunna kwamba Sayyida Fatima alikuwa na baadhi ya sifa za wanafiki, alikuwa na sifa za kinafiki. Sasa hivi kweli tutakubaliana kwamba nyinyi mnawapenda masahaba? Hivi kweli nyinyi mnawatetea masahaba? Tusemeni riwaya hizi ambazo kwamba Muawiya alikuwa akimlani Sayyidina Ali. Banu Umayya waliamrisha alaaniwe Sayyidina Ali miaka 60 katika mimbar. Wanafiki hawa wa Kibani Umayya. Sasa ikiwa kweli sisi tuwapenda masahaba, lazima haya tueleze. Alafu watu wengine tukija tukieleza munaanza kututuhumu. Sasa tutasema hivi, wale waliotoa hukumu ya mwenye kuwatukana masahaba, ile hukumu tuanze kuitabikisha kwanza kwa watu wawili. Tuanze kuitabikisha kwa Muawiya bin Abi Sufyan na genge lake, kisha tuje kwa Ibn Taymiyyah na genge lake, tuitabikisha hii hukumu ili tuende sawa sawa kwamba hawa ni makhabithi, ni makafiri, ni wachafu, ni nini.
Kwa sababu walikuwa wanawatukana masahaba pia. Kwa hivyo ndugu zangu, twende kiilmu, tusiende na mantiki za kitoto. Mtu kwenda kupanda membar, kupayuka sauti kubwa, kuanza kuwalaani watu. Sasa hivi kweli hii ndio manhaji ya Mtume, kwamba Mtume alikuwa akiudhiwa akienda kuwalaani watu, au Mtume akisema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun? Hii inaonyesha kwamba hawa watu hata manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni wachache ambao kwamba wanafanya nini, wanaifahamu. Kwa hivyo natija yetu ya halka yetu kwamba aloanzisha mchezo mchafu kwa kutukana masahaba wakubwa ni Muawiya na genge lake, alioamrisha atukane Sayyidina Ali miaka 60 katika mimbari, na yote hayo kwa ushahidi tumetoa hapa. Alokuwa akiwatukana masahaba ni Ibn Taymiyyah katika matabu yake haya. Hili ni kitabu Minhaju Sunna cha Ibn Taymiyyah ambacho kwamba ulamai wanasema kwamba sawa kiito Minhajul Bid'a. Katika kitabu chake hiki Ibn Taymiyyah anasema kwamba Sayyiduna Ali Mwenyezi Mungu alikuwa hana mahaba naye, Mwenyezi Mungu alikuwa anamchukia. Katika kitabu hiki Ibn Taymiyyah anasema Sayyidina Ali eti alislimu ni mtoto mdogo, na Uislamu wa mtoto mdogo una mashaka, una nizaa. Kwa hivyo mpaka sasa bado hajapata kauli, je, kwamba Sayyidina Ali alikuwa ni Muislamu sawa. Sasa angalia watu wanaokufurisha masahaba, wanaotukana masahaba, kisha mbona hatusikii mkasema hivi? Mbona hamtoi hivi vitabu mkaeleza kama kweli nyinyi mnawapenda masahaba? Tuko vizuri sana. Mwisho kabisa, yani sisi hatuna chuki wala hatuna uadui na mtu wote, isipokuwa tunaeleza baadhi ya siasa chafu za baadhi ya masahaba ili watu waelewe, na toba hatuetoi katika vichwa vyetu, haya maelezo katika nini? Katika vitabu. Kwa hivyo mtu ukija ukitulaani, ukatutukana, ukafanya nini, ni namna ile Waswahili wanasema kwamba dua ya kuku haimpati mwewe. Kwa hivyo wewe hata ulaani kila siku katika membari zako. Sayyidina Ali alilaaniwa miaka 60 bwana. Je, wapenzi wa Sayyidina Ali ukilaaniwa siku moja tu siku mbili ukasirike nini sasa? Kwa hivyo wewe hata uzunguke membari za Tanzania nzima na duniani kote uanze kuwalaani wapenzi wa Ahlul Bait, wapenzi wa Sayyidina Ali, hawezi kuacha kumpenda kwa sababu ya kelele zako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwisho kabisa, hatuna yani nia ya kumtukana mtu wala kumkejeli mtu, bali lengo letu sisi ni kufahamisha umma na kuelezana tu mambo ambayo kwamba yapo katika nini, katika vitabu, na tuko tayari mtu yeyote ukitaka kutuhawir, tuhawir, tujadili, tuko tayari, utunakish, utupigie simu, tuulize, tutakujibu. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.